Kila siku wanafukuzwa makocha. Wewe Matola unabaki kwenye timu kama nani? Kwa nini unang'ang'ania? Na sisi tunamwambia tu mashabiki wa Simba wote tuungane kwa aina moja au nyingine, kwa imani yake, tuombe dua, tupige albadili, haiwezekani. Maanake tunaumia ni sisi, sisi tunaumia, wao wanaenda kuchekea chooni. Ili jambo ni muhimu kweli kweli. Au kama kwa namna yoyote, au hata kama tuvae hata bomu basi, tumkumbatie Matola, tupotee naye na mwenzake Mangungu. Haiwezekani.
Lakini timu inaonekana inapata nafasi ndani ya uwanja lakini hawazitumii inavyotakiwa. Kwa nini unamlaumu Matola na sio wachezaji?
Ujue kama unavyoangalia leo refari, mwangalie refari alivyocheza. Tukipata sisi faulo refari hataki. Tukipata wale wanaweka. Yaani watu kuna maelekezo ambao wanatoa. Sisi tunaambia wao wanaotuhujumu tutawasomea albadili. Kila mwana Simba tuungane, timu yetu inateketea. Hawa viongozi wanatuua. Na kwa mpira huu hatuwezi, tunavyocheza na leo tungecheza na Yanga tungeadhirika. Umeelewa? Sisi tunatamba, tunaongea tu juu ya Yanga, lakini wenzetu wana timu bora kuliko sisi. Wenzetu wana quality. Sisi tunaungaunga. Hatuna uongozi. Kila kiongozi ana uchu wa madaraka.
Unamaanisha Azam wana quality ya wachezaji kuliko Simba?
Kabisa kabisa. Si umeona wametuonyesha leo? Utasema wana quality, wameingiza sabu mbili ambao ni ile Seleli na huyo ule nani ule? Seleli na ule forward wao ule Saduni. Ndio walotuua leo. Man of the match Saduni alichokifanya. Haya Simba nani? Umeelewa? Kwa so far jamani wana Simba, timu yetu imeshaangamia. Utawala Benjamin William Mkapa tumeshaupoteza na vile vile yani sasa hivi bwana tusikutane na Yanga. Tutaenda kupigwa kama watoto. Tutapata aibu kubwa sana. Tutazalilika. Tunaomba kwanza aliyepeleka mbele tunabidi tumshukuru. Simba tuko tayari kukutana na Yanga. Hatuwezi kabisa, hatuwezi.
Kwa haraka haraka nini kifanyike kuweza kunusuru hii timu, kwa sababu mpaka hivi sasa michezo mitatu kimataifa miwili pamoja na huu watatu kwenye ligi inapoteza.
Watatuzalilisha.
Nini kifanyike kuhakikisha kwamba Simba inarudi kwenye mfumo au kwenye fomu ambayo inatakiwa kuwepo?
Kwanza Simba haiwezi kafanikiwa mpaka hawa mamluki waondoke. Nyuma mwiko wanasema wana majasusi, majasusi wanajulikana. Magoli alishatuambia mna majasusi. Sasa mnataka Magoli yafanyeje? Akati kashawawasha. Timu yenu ina majasusi na majasusi wanaonekana na kuondoka wataki. Kila mwana Simba kwa imani yake tushikamane, tuombe albadili, tupige albadili. Hata kama kuna bomu sehemu tuluke nao, hawa viongozi wanatuumiza. Umeelewa? Haiwezekani.
Albadili kwa nini? Kwa nini timu isisajili vizuri watu wakafanya mazoezi? Kwa nini unaamini sana kwenye Albadili? Kwa nini Albadili na sio timu maybe kusajili wachezaji wengine ama kufanya mazoezi iwe technical zaidi, kwa sababu mpira tunajua ni uwanjani na sio kwenye vitabu vya dini kama ambavyo unataja.
Sasa utaniambia Elie Mpanzu mbovu, utaniambia Mkwala sio quality, Nabii Kamara, mwangalia alichokifanya leo bwa mdogo Abraham Magician.
Kwa hiyo unaamini kwamba wamelogwa?
Quality tunayo, kuna viongozi wanatuangusha. Umeelewa? Kuna maelekezo yanatoka, hawataki timu yetu ifanye vizuri. Na hili jambo tunalijua, tushaambiwa na Magoli. Umeelewa? Kuna baadhi ya viongozi na imani wakiondoka hawa timu yetu itafanya vizuri. Lakini kwa viongozi wakiwepo, umeelewa? Sisi Matola tulimwambia muda mrefu, we Matola unataka nini kwenye timu yetu? Timu yetu Matola wewe umekuwa nani? Kama ni kocha msaidizi, kwa nini makocha anakuja wewe unabaki? We Matola umekuwa nani ndani ya timu? Huyu Matola ni kirusi. Na mimi niwaambie tu, kitendo ambacho tunachokifanya hiki cha kujichekesha wenyewe, tunamleta kocha kati kocha si tunaye, ili jambo linatuhukumu. Huyu Matola aondoke. Kwanza kashaonyesha leo kwamba kashindwa kuisaidia timu. Kwanza ana msaada gani? Huyu Matola ni nani ndani ya timu? Huyu ndo jasusi. Matola tuachie timu yetu. Katika albadili ambayo tutakayoipiga, Matola nayo utahusika. Matola na ndugu yako Mangungu, nyie kuna maslahi mnapata ndani ya timu, haiwezekani. Mashabiki tunaumia, nyie mnaenda kufurahia chooni. Jamani, hawa viongozi wanatuumiza. Tutafute kama kweli Simba tunataka tufuzu au kwenye robo finali au tunataka tutamani timu yetu ipige hatua, tuondoe mamluki. Na wanajulikana wazi wazi, mimi nawataja siogopi, Mangungu, Matola. Umenielewa? Mimi niko tayari kwa ajili ya Simba, Simba kwanza.